Mambo vipi mtazamaji wa Kakwale TV, hatimaye ni siku nyingine tena ya Jumatano. Karibu tena katika stori za kitaa ambacho kimekuwa kimya kwa muda kidogo, lakini tupo tunaendelea. Kwa wewe ambao ulikuwa umemiss kipindi hiki, karibu, tupo live na mimi na uza wako Lydia Elias. Leo katika stori za kitaa tupo na vijana wa Sumbawanga mkoa wa Rukwa ambao wenyewe ndani ya huu mtaa wana mambo ambayo wanajishughulisha nao wakiwa mtaani, pia wana kazi zao. Tutaenda kuwasikiliza na kuwajua. Mambo vipi?
Fresh.
Hali ni aje?
Hapa ni fresh, sijui nyie.
Kwa wewe unaitwa
Naitwa L9TZ.
wewe
Young Goso.
dogo hapo,
J Chino.
wewe hapo, jina lako?
Jina langu Young Star.
Okay, hiki ni kikundi au ni nini?
Ya ni kikundi.
Na kikundi chenu kinaitwaje?
Hiki hapa kikundi kinatoka Mazudi.
Kinaitwa Mazudi.
Yeah.
Kina muda gani?
Ni kama mwaka mmoja hivi.
Na kiongozi wa kikundi hapa ni nani?
Ndo mimi.
Ndio wewe mwenyewe.
Yeah.
Okay. Okay, kwa nini mliamua kukiita kikundi Mazwiudi?
Mazudi yani ni sehemu si ndo tuliotokea, tuliokulia. Kwa hiyo yani tukaona tuipe jina la pale pale sehemu tunaotoka.
Nyinyi kama kikundi cha Mazudi mnakutana na changamoto gani kwenye kazi zenu?
Changamoto ni kubwa sana. Changamoto nyingi tunazokutana nazo, mfano studio, mfano watu wa kutupush katika kazi zetu. Yeah.
Kwa ndo yani studio watu wa push kwenye kazi zenu kwamba gharama nini, kuwapa support nyinyi, ndo changamoto kubwa hasa mnakutana nayo. Mnafaidika nini kutokana na hii kazi au kikundi kinafaidikaje?
Muziki yani si yani tunafanya maana ni kitu tunachokipenda. Japokuwa faida bado hatujaanza kuiona, ila tunamshukuru Mungu majina yetu yanazidi kuwa makubwa. Japokuwa kuna kitu bado hatujakiona, ila tuna imani ipo siku Mungu atajalia. Muziki saizi ni kama biashara.
Okay, mna ndoto gani kama kikundi au maono gani ya kufika wapi mkiwa kama kikundi cha Mazudi?
Yaani tuna ndoto sana kufika yani pakubwa sana, mfano kama Weusi pale, Mabantu, like P Square.
Kwa mna ndoto za kuwa kama wale watu.
Sana.
Unaweza ukalap kidogo?
Yeah, mimi naweza nikalap.
Hebu lap kwa ajili yetu.
Okay, yeah, I am fighter, stiti za jachata, mziki mfano wa vita, kuna kufa au kupona, tongo class, napotema kuna kubisha la kupinga mashirika kikutana, kinachofuata hapa ni mfano class na material, game lina changamoto na vingi vikwazo, ndani ya Vaseline ya tano mchizi bila wasi, nimekuja kuonyesha hapa ni mfano. Inashangaza kuna underground nao wana beef, tuisha haswa sana, ni muda wa kuchuma beef, wengi wana imani vichwani ila moyoni hawaamini, wakicheki kwenye kamera sikosi madini kichwani.
Okay. Mna kitu gani cha kutuambia sisi tunaowaona au vijana? Nyie kama Mazudi kikundi chenu mna kitu gani cha kutuambia sisi tunaoangalia au tunaowatazama?
Da, kikubwa sana ni kutusupport, maana kuna kazi tunaishia back to back. Yaani ndio kikubwa sana kutushika mkono, kutusupport tuweze kufikia mbali. Na pia tuna kazi yetu mpya inaitwa Show. Ipo saizi itapatikana kwenye platform zote. Yeah.
Na tukitaka kuwapata tunawapataje? Kwa mitandao ya kijamii au tunawapataje yani?
Wewe ukiandika nani L9TZ pale inakuja. Inakuja pale kazi zetu.
Mtandao gani sasa
YouTube na Google pia.
mnapatikana? Na kwa Instagram bado hamjapatikana?
Instagram bado, maana kuna vitu inabidi tuvikamilishe.
Okay. Ukiachana na music, nyie mnafanya kazi gani tofauti na hii?
Vijana wangu gereji.
Kazi za umesema tofauti na hiyo huwa mnajishughulisha na gereji. Gereji kwa wote au kwa, sijaelewa.
Gereji ni kwa wote. Kaso huyu hapa ndo yupo shule.
Huyo mdogo ndo anasoma.
Je Chino.
Yupo la ngapi?
Huyu yupo la sita.
La sita. Je, Chino sogea hapa mara moja. Hapa hivi karibu na mimi.
Alafu tuangalie mambo.
Poa.
Vipi?
Safi.
Unasoma la ngapi?
Ndio. La sita.
Okay, una kipaji gani?
Cha kuimba, cha kudensi, vyote.
Unaweza ukadance kwa ajili yetu?
Ndio.
Okay, tuoneshe. Toa begi hapo dance. Inatosha, inatosha. Okay, wazazi wako wamekuruhusu kufanya hiki kitu ambacho unakifanya wewe?
Ndio.
Wamekuruhusu kabisa na wanakusapoti?
Ndio. Ndio.
Wao siku unawaambia kwamba naweza kuimba, naweza kudansi, walisemaje?
Walisema uendeleza tu kipaji chako ili mradi tu ufike kwenye unataka ufikie wewe kwa bidii, lakini bidii ongeza kipaji na cha kusoma.
Na kusoma.
Ndio.
Na kwenye upande wa shule uko vizuri kabisa?
Ndio. Ndio.
Unasoma shule gani?
Mwenge hapo. Hapo Mwenge hapo. Shule ya Mazi hapo Mwenge.
Na kwenye una rap au unaimba tu kama kuimba?
Naimba tu kama kuimba.
Sio kurap.
Ndio.
Hebu imba, unavyoimba wewe.
Tunavyopendana wanaumia sana, mwanaume ipapo, mwanamke anachana, mawifi wakatai na wachukia sana, wanaweza sababisha mimi na wewe tukaachana. Na kuelewa ni ndo maana niko hapa. Furaha na mapenzi ndo kitu ninachotaka. Takupa masaji na mafuta takupaka, yani vile mimi mdogo.
Oya. Natumaini mmemsikia dogo, ana kipaji, anaonesha talenti zake hapo, kitu anachokifanya, na ametuambia kwamba wazazi wanamsupport. Unaitwa nani?
J Chino.
Jchino. Ndo kazi ya, yani jina la kazi yako hiyo.
Ndio.
Okay, upo pamoja na kaka zako kwenye music, si ndio?
Ndio. Ndio.
Okay. Kwa watoto wengi umri kama wako wangeimba labda kuhusu wazazi, wangeimba labda kuhusu uongozi, si ndo mashairi mnaopewaga shuleni? Of course wewe umejuaje yani mpaka sijui mapenzi sijui nini, yani kudili na hayo mambo, mwanaume hip hop, mwanamke anachana sijui nini na nini, yani ilitokea wapi hiyo mpaka ukasema ukaona uimbe hicho kitu?
Ni idea.
Ni idea ambayo ulikuwa nayo wewe kichwani kwamba okay, sawa.
Ndio.
Jamani, naomba tuachane na huyo bwana Chino. Mmesema mna kazi ngapi ambazo mmeshatoa?
Kazi maana saizi moja ipo online, ila kazi zipo kama mbili zinakuja hivi.
Ni kazi gani na kazi gani? Majina ya kazi yenu.
Kuna haso, kuna lumba, alafu kuna show hii hapo ipo tayari saizi.
Mimi mwenzenu jamani, nimeweza kuisikiliza hiyo show. Sasa labda kwa watazamaji wengine hamjaisikiliza hiyo nyimbo ambayo inaitwa show, sijui show. Sasa mlipotunga hiyo show, mlikuwa mna maana show ya wapi? Maana kuna show nyingi, hii kauli ni tata. Kati.
Show tulitunga kwa sababu watu wengi tukiingia kwenye party tunapenda show, vile vile wauni wengi wanapenda show kwenye muziki, unakuta tunajirusha, kwa ndio maana tukaamua kuweka show.
Kwa hiyo show mlimaanisha vibe lile la
Ndio.
Ndio maana ya show. Sio maana nyingine.
Hamna maana nyingine.
Kabisa? Okay. Tuchanie kipande cha kwanza ili tuelewe kama kweli ni show show au show ile mmetuficha tu.
Show show na kiwasha na wana isha data, ni kama snitch aisha zima hizi data, nasi ndo mwendo hizi pisi, yani kuzi pakata, ni bebe akitaka anapata, ni pisi akitaka anang'ata, ushani patapata.
Snitch ya kizima data unaziwasha.
Yani kama snitch aisha zima hizi data.
Yaani kama snitch ya zima hizi data naziwasha. Maana yake yani wimbo, yani hapo ulikuwa unamaanisha nini?
Yani hapo nilikuwa namaanisha vibe. Yani kama snitch amisha, yani kama snitch amesha zima, amesha sizi vile. Nasi ndo mwendo wa kukiwasha, ni vibe.
Kwa naliamsha tena.
Tunaliamsha tena vibe.
Wacha we.
Na kipengele kingine ambacho kwenye huo wimbo kipo.
Kuna kipengele, kuna hiyo chorus ambapo chorus ameimba
Sho, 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 wanangu sho. Tuimbie kidogo.
Shushu.
Ndio inavyoimbwa tu. Sho sho. Kwa sababu hiyo ni chorus eh? Beti lingine, mimi nataka nisikie beti lingine.
Ubeti wa tatu ndo niimba mimi hapa.
Tuimbie sasa.
Yani show komesha mpaka mabisho. Miuno fulani ya baikoko koko, mabebi hatari, michezo ya bedi chumbani, na mimi nipo ngangari, sipigagi kimoko chali. Ase kimbia kidogo, kimbia kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, miuno kidogo. Yeah, hiyo ndo biti ya tatu.
Mmetuambia ni show ya hapa, si ati eh?
Yeah.
Ya vibe, lakini mnatuambia tena miuno, miuno, miuno kidogo.
Miuno ya baikoko, yani sasa nani pwani pwani huko Wazalamu.
Na baikoko wao walikuwa wanamaanisha nini?
Yani miuno, yani baikoko ni kama yani kuna yani michezo fulani anacheza like kama singeli hivi, baukata, singeli. Ndio kuna michezo ya pwani sana sana baikoko.
Kwa hiyo ipo sana kwa Wazaramo.
Sana sana watu Wazalamu, watu wa pwani.
Ndo wapo sana.
Baikoko.
Wapenzi watazamaji, nategemea mmepata kuwasikia vijana wenu ambao wana kikundi chao kinaitwa Mazwiwood, ambao wanaimba ni mziki wa hip hop ambao unakwenda na wakati. Lakini ningependa kujua familia zenu nyie zinawasapotije?
Si familia zinatusapoti kwa kazi tunazofanya, maana ni hata wenyewe wanapenda. Yeah.
Na idea ya kutengeneza kundi alitoa nani?
Kwa mimi hapa.
Ndio uliita kundi?
Ya, yani maana hapa wote nani, yani wana ndoto ya mziki na mziki ni kitu wanachokipenda. Kwa hiyo nikasema kwa nini tusishirikiane tukafanya kitu tukaweza kuja nani kujipushi si wenyewe.
Mmesema mkiachana na kuimba mziki pia huwa mnafanya garage.
Yeah.
Lakini pia mna kipaji gani kingine mkiachana na kurap?
Pia kuna kudensi.
Wote nyie mnaweza kudance? Sure. Kabisa.
Yeah.
Nikisema mdensi hapa mna dance.
Kama kaa akiwasha.
Yaani mnaliua kabisa.
Yani show. Game show.
Okay, sawa.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, natumai kwamba umepata kuwasikia vijana wenzetu nini wanafanya mtaani. Mtaani wametuambia wanajishughulisha na mambo ya garage, kuingiza kipato chao. Lakini pia kwenye mtaa huo wanadili na mambo ya music, kuimba mziki wao, na wametuambia kwamba unaweza ukapata YouTube, unaweza ukapata Google, lakini Insta na mambo kwingine huko hawapo, bado hawajaandika. Lakini kwenye YouTube wametuambia inapatikana kwa
L9TZ.
L9TZ, na kama unataka kuwa search, kuwatafuta, unawatafuta kwa jina hilo hapo. Asanteni, tukutane pia kipindi kijacho. Ulikuwa na mimi Lydia Elias, aka mama wa kitaa, mama wa kulisakata. Karibu tena kipindi kijacho.
Mbele mtiti, nyuma mtiti, sikamatiki, pembeni na pisi, mkononi kijiti, na wanangu tuko bichi, tunakula miku.